Habari, karibuni kwenye chaneli yangu. Kwa majina naitwa Mary, karibuni sana. Please usisahau kushare, kucomment, kusubscribe kwa ajili ya kupata notification nitakapo upload video zangu nyingine. Asanteni sana kwa support yenu kwenye video zangu zilizopita, na kama bado hujaziangalia naomba uende hapo chini ukaziangalie. Na nataka kuongea na wale watu ambao wamekuwa na wivu kwa wenzao, watu ambao wameona wenzao wakifanya vizuri kwenye jamii, kwenye ofisi za kazi, kwenye biashara. Na hili ni tatizo kubwa kwa jinsia zote za kike na jinsia za kiume. Yaani watu wamekuwa na wivu na hili ni tatizo kubwa sana. Jamani, unapomwona mwenzako ni bora ofisini, ni bora, anafanya kazi vizuri, anafanya biashara vizuri, please tuache wivu. Tuache ile roho ya kuona kwamba yeye hastahili kuwa vile ambavyo anapaswa anafanya. Hili ni tatizo kubwa sana na limeleta shida sana na limesababisha watu wengi wanaingia kwenye mateso kwa sababu ya tabia za watu ambao wana wivu. Jamani, tujifunze ku appreciate. Ukimwona mwenzako anafanya vizuri, mfate, jifunze kutoka kwake. Kuliko ni kuona kwamba yeye ni bora, unaona labda huyu kesho kutwa anaweza akapandishwa cheo au kesho kutwa anaweza akafanikiwa kibiashara, unaenda unaanza kumchongea, ni kwa bosi, unaongea vitu vya uongo, mwenzako anafukuzwa kazi. Ukae ukijua kwamba mwenzako akifukuzwa kazi, kuna watu ambao wako nyuma yake wanamtegemea, wengine ni wanafamilia, wengine ni wana watoto, wanatakiwa kwenda shule, watoto wanatakiwa kula. Kwa hiyo unavyomharibia yeye kazi, kuna watu wengi sana nyuma yake ambao wanakuwa wanapata shida. Jamani, tuwe na ile roho ya hofu ya Mungu na tujifunze kuacha hizi tabia. Ni kitu kibaya sana, kwa sababu tujue dunia inazunguka. Wewe umemharibia leo, atateseka kweli, lakini iko siku yako na wewe utaingia hapo hapo, atakuja mtu na yeye atakufanyia vile, hata kama sio kwenye ofisi utafukuzwa kazi, lakini utajikuta unalipia tena kwa namna nyingine. Tujifunze tu kupenda vitu vya watu, tujifunze kufurahia watu wanapofanya vizuri. Jifunze, mfate mtu muulize, au hata kama basi una roho ya wivu kiasi kwamba huwezi kuuliza, angalia tu huwa anafanya nini, pole pole tu na wewe utajifunza. Na naamini kila mtu ni bora sehemu yake. Nilishawahi kusema kwenye video zangu zilizopita kwamba kila mtu ana ubora wake. Kwa hiyo unapomwona mwenzako ni bora